EP yake Brand Food na of course Makabila, Dulla Makabila King of Singeli yuko hapa, tuzungumze naye mawili matatu, atuambie ujio wake hapa kwa Kayumba. Makabila, vipi?
Kitambo mwanangu.
Ah, sana ile mwaka mpya kwanza.
Ah, bwana shukrani sana. Mungu mkubwa.
Mambo yanaenda.
Ya.
Hongera pia bwana Makabila, umekuja kwa ajili ya kumsapoti msanii mwenzako Kayumba katika jambo lake, sio swala dogo. Tuambie kuhusiana na Kayumba afu tuendelee na mengine Makabila.
Kayumba ni ndugu yangu, ni kijana wangu, ni mmoja wa wasanii bora kwangu, kwa hiyo ilikuwa ni lazima niwe hapa, yani kimpango wote. Nimepitishwa njia fulani hivi sasa kupita BMW, lakini nikasema inabidi nifike kwa sababu ni brother wake. Huenda hata nisingekuwepo shughuli zingeenda, lakini kuna namna tu angeona kuna kitu kimekosekana. Kwa hiyo ndio maana niko hapa.
Sasa si ndio? Ninyi ni familia, natamani kuona mashup yako na Kayumba nyingine na nyingine, lakini nimeshangazwa katika mwaliko upo, lakini katika kazi zake au EP yake nimeona collaboration mbili tu.
Yeah. Yeah.
Sijui hamfikiani au tutasomana next time.
Ah, kufikiana tunafikiana na sisi ni familia. Unajua mkishakuwa familia uzuri wake unakuwa una haraka ya mambo. Mimi nilivyo, anaweza rafiki yangu kaa Kontawa, ila kwa wimbo wangu au muhitaji Kontawa, wimbo wangu namhitaji Young Dee, nitamsubiri Young Dee tu atoke Marekani aje ujue. Ndio mimi niko hivyo.
Okay.
Kama mimi hapa mshikaji wangu labda tuseme labda Billnass, ila wimbo wangu namhitaji Kontawa, hata kama niko na Billnass kwa muda ule, yaani nitapigana story nyingine, swala collab litakuwepo.
Si ndio?
Ila nikiwa na Kontando nitaambia kama bwana kuna wimbo unakuhitaji. Kwa hiyo nikogo hivyo, Kayumba utakuja wimbo ambao nitafanya naye.
Sasa umekuwa na mikwala mingi sana, mwaka unaisha mwaka unaanza, kuhusiana na project zako.
Yeah. Yeah. Nakuja manager, nakuja.
Unasema wewe ndo msanii wa kwanza tangu mziki wa Singeli uanze kutumia fedha nyingi katika video na uwekezaji mkubwa.
Yeah.
Hebu tuambie kiundani hili swala.
Hiyo unasema imekaa kama vile ni uongo, yani anasema, lakini ukweli ni kwamba ndio uko hivyo. Wasanii wa Singeli hawawezi kukubali. Na ndio maana utasikia kuna msanii wa Singeli atasema tu nina hela. Hamna mtu anasema nina hela zaidi ya Dulla. Huwezi kusikia huo upuuzi.
Sahihi.
Kwa hiyo nikiongea kitu naongea kitu ambacho nakimaanisha. Alafu sio dhambi, mbona Diamond ana hela nyingi? Mbona watu walalamiki? Mbona vitu vya kawaida? Kwa sababu mimi kwa tu nina hela afu naongea tu nina hela, alafu sifanyi vitendo, yani pesa ionekane inavyotumika. Ningekuwa kweli nazingua. Lakini nikisema nina hela, unaona kweli sawa, nitakununulia magari matatu kwa pamoja, nitakufanyia uwekezaji kwenye video mkubwa, si umeelewa vizuri? Kwa hiyo nitafanya vitu vingi, na kuna kitu pia nimefanya ambacho uongozi wangu haujaniruhusu kuzungumza. Lakini next time wewe ndugu yangu nitakupigia, utaita wanao, tutazungumza tena kama hivi.
Okay.
Ni big surprise mzee, na mwaka mzima sijatoa wimbo.
Sasa hii.
Ya project yangu ninatoa ni kubwa sana. Ya.
Ni kweli zile fedha ambazo umeziweka katika video umezitumia hizo?
Sasa sikuweka tu kwenye video, nimeweka na kwenye collaboration na msanii kutoka nje ya nchi. Yaani sio tu kwenye nyimbo.
Yaani Singeli hiyo sasa ndo Singeli International.
Ya, ni hiyo tu. Naomba mnitolee mchambuzi kwanza, ananisumbua.
Chambuso dakika 0. Sio ya kwanza. Chambuso tunajua sio ya kwanza.
Nakuja.
Tunajua Dulla Makabila hawezi kutamsha wimbo wa kwanza.
Nakuja.
Dakika kadhaa tu.
Dakika moja.
Dakika kadhaa tu Chambuso.
Dakika moja. Namwongelea mkubwa kwanza afu nakuja.
Ndio. Tumeona umeshare pia ambao kwa location na nini. Sijajua kipi ambacho kimekufanya ukasema wewe ndio utakuwa umetumia fedha nyingi sana kwenye gharama kwa msanii wa Singeli.
Mzee, Singeli zinajulikana. Singeli umefanya hela nyingi. Sawa, milioni 5. Yaani hapo ndo bonge la chupa. Mimi nimetoa 20 kaka. Nimetoa milioni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nikatoa 10 nyingine, 20.
Milioni.
Na hiyo 20 nimempa Forex. Bado kuna zile gharama za kutoka kusafirisha timu, sijui mausafiri, ma apartment, yani mambo ni mengi bro. Sikutaka kuorodhesha vitu vyote vile. Umeona, lakini kila kitu niko nacho, ushahidi niko nao wa kila kitu.
Si ndio?
Yeah.
Tunamani ni kweli umemwandikia ule wimbo wa ndoa?
Yeah, nilimwandikia na nimezungumza kwa sababu yeye kaongea. Yeye asingeongea mimi nisingeongea. Yeah.
Ni wewe, wino wako.
Yeah, wino wangu mimi ndio mtu mzuri.
Na hii itakuwa mara ya pili au ya tatu. Ya kwanza ilikuwa Billnass, ulisema wimbo ulikuwa wako.
Billnass sikumwandikia. Tundamani nimempa, Billnass kaiba. Billnass ni mwizi. Sawa, kwa hiyo inabidi hapo mtofautishe kidogo. Ni muuni tu ule yani.
Ngoma moja unaandika kwa shilingi ngapi?
Ha?
Ngoma moja unaandika kwa shilingi ngapi?
Ngoma moja mimi natoa bure tu kaka nyimbo.
Naandika kwa shilingi ngapi? Umembless brother.
Billnass nataka nimpe wimbo.
Mwingine tena.
Ah, yule saliiba. Mbona nimpe kihalali? Sababu unajua kitu ambacho muelewi. Mimi na Billnass tasnia tumetukutanisha na misomo ni mwenzie kaka.
Ah ah.
Niamini mimi.